Na kwamba kila kusudi analowaza moyoni mwake ni baya siku zote. Bwana akagairi kwa kuwa amemfanya mwanadamu hapa duniani, akahuzunika moyo. Hivyo ndivyo Bwana alivyofanya katika kizazi na katika muhula wa kwanza. Twaona ya kwamba Mungu alihuzunika kwa kuumba mwanadamu, aligairi kwa kumfanya mwanadamu na kumleta duniani. Ni nini ilifanya Mungu agairi kutuumba? Ni nini ilifanya Mungu agairi kumfanya mwanadamu? Maana yeye mwenyewe aliambia, mbingu lilisema, wacheni tumfanye mwanadamu mfano wetu. Hivyo ndivyo Mungu alivyosema, na wakafanya mwanamke na mwanaume. Lakini je, Mungu aligairi? Aligairi kwa kumfanya mwanadamu. Ulikuwa ni muhula wa kwanza, na wakati alipogairi, ndugu zangu na dada zangu, ukiendelea kusoma neno la Mungu, kuna wakati ulifika Mungu kwa kugairi kwake akaambia Nuhu ya kwamba jijengee safina ili nikuokoe. Mungu alipogairi kumuumba mwanadamu na Nuhu akajenga safina, na wakati alipoijenga, jambo la kushangaza, hebu tuendelee tusikie vile neno la Mungu linavyotunenea. Neno laendelea kutuambia ya kwamba Bwana akasema, nitamfutilia mbali mwanadamu niliyemuumba usoni pa nchi, mwanadamu na mnyama na kitambacho na ndege wa angani, kwa maana na gairi ya kuwa amefanya nimefanya. Lakini Nuhu akapata neema machoni pa Bwana. Neno laendelea kutuambia ya kwamba Mungu akamwambia Nuhu, mwisho wa kila mwenye mwili umekuja mbele zangu, kwa sababu wamejaza dunia dhuluma, basi nitawaharibu pamoja na dunia. Hivyo ndivyo Mungu alivyonenea Nuhu. Ilikuwa ni muhula wa kwanza, ndugu zangu na dada zangu, na tunaona ya kwamba katika muhula wa kwanza Mungu wakati alipogairi na wakati safina ilipomalizika, Mungu aliokoa Nuhu na watoto yake, na walikuwa hesabu yao walikuwa watu wanane, walikuwa watu wanane, kwa sababu walijaza dunia dhuluma pamoja na dhambi, hadi Mungu akakasirika na akagairi kumuumba mwanadamu. Hivyo hivyo, ndugu zangu na dada zangu, ulikuwa ni muhula wa kwanza, walibaki watu wanane dunia mzima, na watu wakaendelea tu kuzaana duniani, ikiwa muhula wa pili. Hivyo hivyo ndivyo mwanadamu aliendelea kufanya dhambi, aliendelea na dhuluma duniani, aliendelea na makosa duniani hadi kizazi ambacho ni cha Sodoma na Gomora. Vile vile wakati Mungu alikasirika, alikinyoshea moto, na watu wote waliokuwa huko walibaki watu wanne, bali walifika wakiwa watatu kwa dhambi iliyokuwa katika Sodoma na Gomora. Ilikuwa ni muhula wa pili, ndugu zangu na dada zangu, ikaingia muhula wa mwisho wakati Yesu Kristo alipotuletea wokovu. Ndugu zangu na dada zangu, hadi wa leo angalieni vile dunia ilivyo, angalieni majira tunayokaa. Pia mwanadamu anaendelea na kumuasi Mungu, pia mwanadamu anaendelea na kumfanya Mungu dhambi. Kwa sababu ya nini? Ndugu zangu na dada zangu, Yesu akasema ya kwamba mimi ndimi njia, ukweli na uzima wa milele, niaminini mimi. Ndivyo Yesu alivyosema. Lakini angalieni vile